Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Na tunaendelea na darsa yetu ya lugha. Ad-dars as-sadis wal 20, somo la 26 fi ma'had al-lugha al-arabiyya, katika chuo cha lugha ya Kiarabu. Hadhara Ahmad, alihudhuria Ahmad, au amehudhuria Ahmad min baladi, kutoka katika mji wake, fi bidayat al-am ad-dirasi, katika mwanzoni mwa mwaka wa masomo. Waltahaq, na amejiunga bimahad al-lugha al-arabiyya, na hicho chuo cha lugha ya Kiarabu. Dhahaba Ahmad fi sabah ila al-mahad, alienda wameenda Ahmad asubuhi kwenda chuo. Waqabal ahad at-tullab, na akakutana na mmoja kati ya wanafunzi. Ahmad anasema sabahaka Allahu bil khair ya akhi. At-talib anasema ahlan wa sahlan ya akhi. Ahmad anasema ana Ahmad Abdullah min Filipin, min Ahmad Abdullah kutoka Filipino. At-talib anasema wa ana Kamal Nur ad-Din min Turkiya, na mimi ni Kamal Nuruddin kutokea Uturuki. Ahmad anasema hal anta talibun fil mahad, je, wewe ni mwanafunzi katika hichi chuo? Kamal anasema naam, ndio, ana talibun fil mahad, mimi ni mwanafunzi katika hii mahad. Ahmad anasema fi ayi mustawan anta, wewe upo katika mustawa upi, mustawa gani? Kamal anasema fil mustawa almutaqaddim, katika mustawa ambao almutaqaddim, mustawa ule uliotangulia, na kusudia mustawa wa juu uliotangulia. Fil mustawa almutaqaddim, katika mustawa mtu ambaye aliyetangulia, au katika mustawa wa juu uliotangulia, yani uliopiga hatua. Wa anta, na wewe Ahmad anasema ana talibun jadid, mimi ni mwanafunzi mpya. Kamal anasema mata hadarta ila almahad, wakati gani umehudhuria katika hii mahad? Ahmad anasema hadartu al-yawm, nimehudhuria leo. Kamal anasema hal qabalta amid al-mahad, je, umekutana na kiongozi wa hii chuo? Ahmad anasema naam, ndio, waqaddamtu lahu al-awraq, na nimetanguliza kwake yeye karatasi. Kamal anasema hal arift mawaid ad-dirasa lilmahad, je, umezijua nyakati za masomo katika hii mahad? Ahmad anasema hapana ya Kamal. Mata yabda ad-darsu al-awwal, wakati gani inaanza darsa ya kwanza? Kama anasema as-saa athamina sabaha, saa 2 asubuhi. Ahmad anasema kam adad ad-durus fi al-yawm, ni ngapi idadi ya masomo kwa siku? Kamal anasema khamsatu durus faqat, masomo matano tu. Ahmad anasema hal tadrus kulla usbu' kulla ayyam al-usbu', na je unasoma kulla ayyam al-usbu', masiku yote ya wiki? Kama anasema la, hapana, yaum al-khamis wa yaum al-jum'a, wa siku al-khamis na Ijumaa ni pumziko, likizo, mapumziko. Ahmad anasema wa aid hudurati ad-dirasa, na vipo wapi vyumba vya kusomea? Kamal anasema al-mustawa al-ibtidai fi at-tabiq al-awwal, mustawa wa ibtidai ni katika ghorofa ya kwanza. Wal mustawa المتوسط na mustawa mutawassit fi at-tabiq athani, katika ghorofa ya pili. Wal mustawa al-mutaqaddim fi at-tabiq thalith, na ule mustawa juu ni katika ghorofa ya tatu. Ahmad anasema shukran lak ala hadhihi al-ma'lumat. Kamal anasema afwan ya Ahmad, wa atamanna lak an-najah, na natamani kwa kufaulu fi taallum al-lugha al-Quran. Taallamu al-arabiyyata, jifunzeni lugha ya Kiarabu, waallimuha an-nas, na wafundisheni watu. Hii ni kauli ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ad-darsu as-sabi wal 20, somo la 27. Ahmad yatasallam al-kutub. Anasema fi al-yawmi athani, kwamba Ahmad anapokea vitabu. Fi al-yawmi athani, katika siku ya pili, dhahaba Ahmad, alienda Ahmad liyatasallama al-kutuba, ili akapokea au ili akachukua vitabu al-muqarrara. Waqabala zamila lana, alikutana rafiki yake, wasalahu, na akamuuliza an maktab rais, kuhusu ofisi ya kiongozi qism taalim al-lughati al-arabiyya bilmahad. Anasema talaba Ahmad, alitaka Ahmad min rais al-qism, kutoka katika kiongozi wa hicho kitengo almuwafaqa, kukubali ala tasallumi alkutub, juu kuchukua vitabu. Wafaqa rais alqism, akakubali yule kiongozi wa kile kitengo ala dhalika, juu ya jambo hilo. Saala Ahmad zamila, walimuuliza Ahmad rafiki yake.
Ahmad anasema hal tasallamta alkutuba ya Iqbal, je, ushapokea vitabu ewe Iqbal? Iqbal, naam, ndio. Ahmad anasema mal kutub allati tasallamtaha, ni vitabu gani ambavyo ulivyopokea ulivyovipata? Yani Iqbal anasema tasallamtu alkutub, nimepokea vitabu, walmudhakirat almaqru'a, na midhakira ile almuqarrara, walmudhakirat almuqarrara lilmawadi allati adrusuha, ya masomo ambayo ninayasoma, وهي nayo alquran alkarim, alhadith alsharif, alfiqhu, alaqida, alsiratu alnabawiyya, alqiraa, alnusus, alqawaid, altabir, alaswat, alimla. Ahmad anasema hal hadhihi hiya alkutubu almuqarrara ala almustawa alibtidai, je, vitabu hivi ndo muqarrara vilivyokaririwa juu ya mustawa wa ibtidai? Iqbal anasema la, hapana ya Ahmad, hadhihi kutub almustawa almutawassit, hivi ni vitabu mustawa mutawassit. Ahmad anasema min aina wa min aina atasallamu alkutuba ya Iqbal, na kutokea wapi nitapokea au nitachukua vitabu Iqbal? Iqbal anasema min mustawda'i alkutub, kutoka katika mweka hazina ya vitabu. Ahmad anasema aina hadha almustawda, min mustawda'i alkutub, kutoka katika sehemu ya kuwekea hazina ya vitabu. Ngeo kwa kasra ngeo ismu alfa'il. Ahmad anasema wa aina hadha almustawda, na iko wapi hii sehemu ya hazina? Iqbal anasema bijiwar qism shu'un at-tullab fi at-tabiq athani, ipo jirani na kitengo cha mambo ya wanafunzi katika ghorofa ya pili. Dhahaba Ahmad ila mustawda al-kutub wa qabala al-muwazzaf, na akakutana yule muwadhif mfanyakazi wa pale. Ahmad anasema min fadlik urid an atasallama al-kutub. Al-muwazzaf anasema fi ayi mustawa anta, upo katika mustawa gani? Ahmad anasema fi al-mustawa al-ibtidai. Al-muwazzaf anasema marhaban bik, karibu, tafadhal hadhihi al-kutub mawad al-muqarrara alayka, hadha kitabu al-qiraa, hiki ni kitabu cha qiraa. Hadha kitabu al-muhadatha, hiki ni kitabu cha muhadatha cha mazungumzo. Hadha kitabu al-aswat. Ahmad anasema hal hunaka shay'un akhar, je huko kuna kingine? Muwazzaf anasema naam, ndio. Hadhihi kurasatu at-tadribat ala al-kitaba, hii ni notebook ya mazoezi juu ya uandishi. Wa hadha sharit musajjal li aswat, na hii ni kanda ya iliyorekodiwa sauti. Tastami ilaihi, taisikiliza fi mukhtabar al-lugha, fi mukhtabar al-lugha, katika ikhtibari ya lugha. Ahmad anasema shukran. Muwazzaf anasema afwan, sawa. Wa khairu jalisin fi zamani kitabu, na rafiki bora katika zama ni kitabu. Hii ni kauli ya Mutanabbi. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.